Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu tuzungumze kuhusu soka la Tanzania. Baada ya jana timu ya Simba kupata ushindi wa 1-0, Yanga kupoteza nafasi ya kuendelea katika CAF Champions League na kuhamia shirikisho, lakini kiama cha Ikuta Kipanga ya Zanzibar kwa kufungwa goli 7. Lakini tunaona Azam Football Club inashinda 2-0, lakini bado haifuzu. Lakini timu ya Yanga imeshindwa kutinga hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudan katika mchezo wa pili wa marudiano uliopigwa uwanja wa Hilal jijini Omdurman. Timu ya Yanga imeshindwa kutinga hatua ya makundi kabisa. Bao hilo lilifungwa mapema tu dakika 3 kupitia kwa Mohamed Abdelrahman baada ya mabeki wa Yanga kufanya makosa ya kuifanya timu hiyo kuondolewa kwa jumla ya mabao 2-1 kufuatia mechi ya kwanza ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam, Stadio de Benjamin Mkapa, Oktoba 8 kwenye uwanja huo. Timu hizo hazifungana goli 1-1, toa sare ya 1-1. Licha ya Yanga kuonekana kucheza vizuri tangu mwanzo wa mechi, ila imeshindwa kuvunja rekodi yake ya miaka 24 ya kutinga hatua ya makundi kwenye michuano hiyo baada ya mara ya mwisho kufanya hivyo mwaka 1998. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara walianza kampeni zao vizuri katika michezo hii, huku wakionekana wataleta ushindani mkubwa baada ya kuanza vyema hatua ya awali kwa kuiondosha Zalan FC ya Sudan Kusini kwa jumla ya mabao 9-0. Kuondoshwa kwa Yanga kwenye ligi ya mabingwa Afrika kunaifanya rasmi timu hiyo kuanguka katika kombe la shirikisho, ambapo sasa itacheza na timu moja kwenye hatua ya mchujo ili kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii bado ni Amare Media, na karibuni sana wakati mwingine tuendelee kudodosa yale ya kimichezo. Hii ni Amare na mimi ndiye Amare. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.